Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Buko Media popote ulipo duniani, ni kwa mara nyingine katika kipindi adhimu kabisa cha Street Quiz tunakutana tena. Ni kwa muda kidogo, najua umetumisi, umetutamani, lakini hatimaye tumeonana tena. Ni mtangazaji wako Ismail Muhammad, na swali letu la leo linauliza hivi: je, ni swala ipi ya Idi ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali? Jibu letu ni kwamba swala ambayo ni sunna kwenda kuswali ukiwa umekula kidogo ni Idul Fitri, yani hii ya kesho kutwa baada ya Ramadhani kuisha. Mimi na wewe tayari tushalitambua jibu. Ungana nami hatua kwa hatua, mimi na wewe pamoja na kameramani wangu wa siku zote Bwana Yasin, tukaangalie, je, Waislamu wa Kisarawe, maana leo tuko Kisarawe. Vipi hali?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Naitwa Ismail Muhammad kutoka Buko Media. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hamisi Salum Ndemeke.
Hamisi Kipindi hewani ni Street Quiz.
Salum Ndemeke.
Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa?
Inshallah.
Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio?
Ndio.
Tukitoka hapo tunaingia Idi.
Ndio.
Na Idi tunajua ziko ngapi?
Idi ziko mbili.
Mbili, Idul Fitri na Idul Adha. Swali letu linasema ni Idi ipi ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali? Jibu, uchukue bahasha yako. Wewe umejipanga wewe.
Idi hii hapa hii.
Ehe.
Idi ya sasa hivi.
Idi ya sasa hivi inaitwaje? Hamna Idi inaitwa sasa hivi.
Idul Fitri.
Idul Fitri.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe umepita pita chuo wewe.
Hapana, kidogo tu.
Nakumbuka kama ulikuwa darasa moja na Bahaji wewe.
Hamna shehe.
Eh.
Hamna.
Haya. Bana, sisi tumesema ukipata tunakupa nini?
Zawadi ukikosa unapata elimu.
Elimu. Kwa hiyo zawadi yako umeisamea au unaitaka?
Naitaka.
Haya bwana. Haya, chukua. Fungua kwanza, soma hapa juu bahasha. Uoneshe watu bahasha mbele imeandikwaje. Uoneshe wanakutazama huko. Imeandikwaje?
Andika
Buko Media.
Buko Media.
Haya, fungua ndani uone kweli kuna kitu au mashaka wananipigia zuga.
Haya, inshallah ngoja tufungue.
Asubuhi hujabeba hata abiria, unasemaje?
Ni kweli shehe.
Haya, fungua angalia.
Kuna zawadi ya shilingi 5,000.
Takbir.
Allahu Akbar.
Raha sio raha.
Raha shehe.
Elimu na hela juu.
Elimu na hela juu.
Una lipi la kuambia Watanzania wanaokuangalia hivi sasa kuhusu umuhimu wa kuisoma dini yao?
Muhimu kusoma dini ya Kiislamu kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki peke yake.
Basi hongera bwana.
Inshallah.
Na mtazamaji, Na mtazamaji wangu Sheikh bana, asubuhi kabisa amejinyakulia.
Asanteni sana.
Unaenda kupaki au upo bado?
Bado nipo kidogo.
Haya, twende. Huyo ni wa kwanza leo. Siku inaonekana hii siku ni ya moto. Pita pita Sheikh. Naam, Alhabib, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Vipi hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wema.
Wema kabisa.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Naitwa Idrisa Muhammad.
Idrisa Muhammad. Jina lenyewe jina zito hilo.
Kabisa.
Nyie ndio wenye Kisarawe yenu.
Kabisa.
Kipindi hewani ni Street Quiz, unauliza swali ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu, sawa?
Inshallah.
Swali letu la leo linasema hivi: kati ya hizi idi mbili ni idi ipi ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali? Eidul Fitr na Eidul Adha.
Eid al-Adha.
Watu wasije wakasema nimekwambia, toa sauti au jamii majibu.
Eid al-Adha.
Eh?
Yeah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe bana, wewe madrasa uko vizuri sana.
Dini Allahu Akbar.
Eh?
Kabisa.
Bana umekosa.
Nimekosa.
Idul Adha unajua ni idi gani?
Yeah, ya kuchinja.
Ni ipi? Sasa hii idi tunaokwenda nayo kesho kutwa ambayo ni idi gani?
Hii Eid Fitr.
Ndio sunna kula kabla ya kwenda kufanyaje?
Kuswali.
Kwa hiyo umekosa zawadi ile, umepata nini?
Nimepata majibu.
Umepata elimu.
Yeah, inshallah.
Una lipi la kumwambia kijana anayekutazama, Mtanzania mwenzio, umuhimu wa kusoma mambo ya dini?
Kwa ufupi, kwa sababu kila binadamu anafahamu kwamba yupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba namfundisha nini. Kikubwa viongozi wa dini wapo tofauti mbalimbali, madini yote wanafundisha kumcha Allah. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Mungu aabudiwe muda wote, saa yote, kwa sababu Mungu ndo mwenye dunia yake na ndo mwenye vitu vyake. Kwa hiyo siwezi kumkatisha tamaa kijana wa kesho kumwambia kwamba huku kuna dini nzuri, huku kuna dini mbaya. Yeye isipokuwa muabudu Mungu kwa kupitia njia yoyote ile ambayo anaiamini kwamba Mungu yupo.
Bwana, asante sana bwana.
Nashukuru sana.
Haya bwana.
Asante.
Hayo ni maneno Kutoka kwa ndugu yetu Bwana Idris. Bado tupo Kisarawe, tayari tumepata mshindi mmoja. Ngoja nimwangalie shekhe. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama shehe.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Nasoro Ramadhani.
Salum Nasr Ramadhan. Kipindi hewani ni Street Quiz, unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa nachukua hii.
Unachukua.
Sawa, ni yako, ila ukikosa nachukua, ukipata na kuongezea.
Sio ya kwangu shehe hiyo. Nimeishika tu hiyo, sio ya kwangu. Hiyo shehe wa samani sio ya kwangu, nimeishika.
Ah, basi achukua. Swali letu la leo linasema, kati ya idi hizi mbili ni idi gani ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali? Eidul Adha na Eidul Fitri.
Kati ya hizi Idi mbili.
Mbili, ni ipi sunna kula kabla ya kwenda kuswali?
Idi ya Fataha.
Idi ya Fatha. Idi ya Fatha. Unajiamini na jibu lako? Watu wasije wakasema mimi nimekwambia.
Hapana.
Haujiamini?
Ndio hicho kitu ambacho nachokielewa mimi.
Ah, takbir. Toa sauti, takbir.
Wala akbar.
Mpaka usikie kwa jirani bwana. Tumswalie Bwana Mtume.
Mambo mengine sasa tujapitia hivi somo.
Ah, chuo ulikuwa mtoro mtoro. Bwana Alimpemba kaliandika sana jina lako wewe, ulikuwa mtoro.
Kwa mtolo kweli somo.
Sasa bwana, jibu mimi nakupa. Tuko Ramadhani.
Yeah.
Tukimaliza Ramadhani tunaingia nini?
Tukimaliza Ramadhani tunaingia Idi.
Kesho kutwa tunaenda kwenye nini? Tunaingia Idi.
Naam.
Kwa hiyo na jibu lake ni kwamba Idi ambayo ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali ni ya kesho kutwa, inaitwa Eidul Fitri.
Idi Fitri.
Sawa?
Sawa sawa.
Basi mimi nakupa swali jepesi ili nikupe zawadi.
Naam shehe.
Wewe unaendaga chooni?
Naam. Chuo.
Chooni.
Chooni.
Yeah.
Naam.
Soma dua kuingia chooni. Sikuangalia, niangalia nyuma.
Dua kuingia chooni.
Chooni kule pale walipojaa mende huko.
Nikifika pale chooni mimi
Ehe, ukishafika.
hapo nimepotea kidogo.
Ah, wewe unaingiaga unasema hodi.
Hapana.
Unasema dua gani?
Nikifika pale dua langu kusema bismillah, hapo najisaidia.
Shekha anasema akifika anasema bismillah, anamaliza majambo, si ndio? Bwana wewe bana, rudi chuo. Rudi chuo bana.
Sawa shehe. Tarudi.
Dua kuingia chooni sio bismillah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Sawa.
Sawa shehe.
Haya bwana, jitahidi uende ukasome, sawa.
Haya, sawa sawa.
Na mpenzi mtazamaji, bado vipi hali yako mamangu?
Nzuri, mzima,
Mzima? Pole na majukumu na hongera na somo.
nashukuru.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Fatuma Mpambe.
Fatuma Mbamba Mpambe.
Eh,
Ah, wewe mama ndio wenye Kisarawe yenu nyinyi.
na kidogo sio sana.
Haya. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa mama?
Ehe.
Ehe. Swali letu la leo linasema hivi, jepesi mama na uwezi kulikosa. Kati ya idi mbili, kati ya hizi idi mbili, ni idi ipi ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali? Eidul Adha na Eidul Fitri.
Kula kabla ya kwenda kuswali.
Au vijana wanasema kutabaruk.
Kabla ya kuswali. Idi ya mfungo, idi mbili ya mfungo tatu, tuseme idi kubwa, sijui idi ndogo mnaita.
Ile ya kuchinja chinja mambuzi, makuku, majeneza.
Ehe. Nini?
Majeneza anachinjwa?
Ah ah.
Ah, nimekosea.
Umekosea.
Aha. Sio majeneza, ni mang'ombe, ngamia.
Ngamia.
Ah.
Ehe.
Sasa takbir.
Allahu akbar.
Mama umekosa.
Nikajua simu yangu.
Umekosa mama. Sawa?
Ehe.
Ehe. Jibu letu bana, idi ambayo ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali ni Eidul Fitri ya kesho kutwa, ambayo unaifanyia maandalizi.
Ah,
Maandalizi watoto washapata nguo za sikukuu?
bado.
Bado. Allah ataleta.
Mwenyezi Mungu ajalia.
Ushanielewa? Elimu umepata hujapata?
Na hapo nimepata.
Aya, asante mama.
Haya.
Aya, endelea na majukumu. Assalamu alaikum. Hali zenu mashekhe? Kwema?
Kwema.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani?
Naitwa Dahar Ahmad Dibo.
Dahar Ahmed. Jina zito hilo.
Ahmad, Ndio.
Jina zito hilo.
Sadakta.
Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Raha sio raha?
Raha.
Wapi utapata mambo hayo zaidi ya Buko Media? Huku elimu, huku zawadi.
Kweli kabisa.
Au nikio unanipa ofa ya kabati kutengezewa bure?
Inshallah kwa mwezi huu mtukufu utafanya hivyo.
Haya, swali letu la leo linasema hivi. Kati ya Idi hizi mbili, ni Idi ipi ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali? Kati ya Eidul Adha na Eidul Fitri.
Eidul Fitri.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ngoja msikie. Subiri hapo hapo. Mzangu unaitwa nani?
Aurelian Rafael.
Sheikh Sheikh Abdallah, sogea, sogea hapa tu akuone bana.
Abdalla Mtosi.
Sogea hapa Sheikh. Sheikh kasema Eidul Fitri. Haya. Swali umelisikia?
Uliza, rudia tena.
Swali letu linasema hivi, kati ya hizi idi mbili ni ipi ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali? Eidul Adha na Eidul Fitri. Sheikh kasema Eidul Fitri.
Naam, Eidul Fitri.
Takbir.
Allahu Akbar.
Una uhakika au copy and paste?
Na uhakika.
Sasa bana Sheikh, njoo rudi sasa. Bana wewe umepata. Na sisi tumesema mtu akipata tunampa nini?
Mashallah. Zawadi.
Kwa hiyo wewe nitakupa zawadi afu Sheikh nitampa la kwake nimpe zawadi.
Inshallah.
Eh? Au nimpe kwanza ili mkipokea zawadi mpoke pamoja.
Inshallah. Itapendeza zaidi.
Haya. Sheikh la kwako hela. Wewe umeoa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Una mtoto?
Ndio.
Tusomee dua wakati unataka kufanya tendo la ndoa. Hata sikuangalii.
Shehe wangu mtihani huo.
Ah, usomagi wewe. Eh? Wewe unarukia?
Bismillah.
Bismillah.
Naam.
Hiyo tu.
Ndio.
Ah, basi sio hiyo. Jitahidi usome, sawa?
Sawa.
Kama hujui sawa, bismillah, lakini jitahidi, kuna dua. Si unaona watoto wanazaliwa ski mapanya rodi, hatusomi dua.
Sawa sawa.
Au hilo lilikuwa gumu?
Ndio. Hapana.
Nikuulize jepesi zaidi.
Ah, unaweza kuuliza tu.
Haya basi, ukilala leo si umeamka, soma dua ya kuamka.
Ndio. Shehe, hapa wasomi wengi naweza nikakosea bwana.
Ah, wewe soma ambayo ajitetea.
Hamna.
Haya bana, utamsaidia. Sasa shekhe, ni muda wa kukabidhi zawadi yako. Hii hapa. Fungua bana, usije baadaye ukasema walikuja wale Buko Media bana wakatia mbwembwe nyingi, kumbe bahasha hamna kitu bana. Asubuhi mujarabu kabisa. Fungua, fungua, fungua. Kuna ngapi?
5,000. 5,000.
Raha zara.
Raha.
Hujategemea kabisa.
Ni kweli.
Una lipi la kuambia vijana wanaokutazama hivi sasa ulimwenguni, Tanzania, umuhimu wa kusoma dini na kuyatambua mambo ya dini, na kitu gani umekiona Ramadhani unatamani watu waendelee kukifanya?
Kikubwa anachoambia vijana wenzangu, tusibezi sana na dunia, tukumbuke na ahera, tusome sana ahera, sababu ahera ndio imebeba mambo yote katika dunia hii. Hivi vyote, vitu vyote tunavyoviona katika dunia hii vyote vinatokana na elimu ya dunia. Dunia ina mambo mengi na mambo mengi hayo huwezi kuyapata pasipokuwa na elimu ya dini. Mwongozo wote uko pale. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, napenda kuwahusia ndugu zangu wote Waislamu na sio Waislamu katika vipindi kama hivi, kwa sababu tumekuwa katika kipindi cha kutaka msamaha, basi tuyaache yale ambayo yote ambayo tuliyafanya yale mabaya, tuwe katika mstari uliokuwa ulionyooka na tuendeleze ibada zetu kila siku kama tulivyokuwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yangu mimi ni hayo machache.
Sheikh anasema yale tulikuwa tukiyafanya Ramadhani basi tuendelee nayo, na yale tuliyotaka msamaha kwa Allah basi tuyaache hata nje ya Ramadhani, kwani huyo Mungu ambaye unamwabudu Ramadhani hajafa, yupo hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kinachoondoka ni ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila yule anayeabudiwa katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani bado yupo, yu hai na atabaki kuwa hai na siku zote atakuwa hai. Hali yako?
Nzuri, sijui.
Alhamdulillah. Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani?
Farida.
Farida. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapewa zawadi, ukikosa unapewa elimu. Raha sio raha?
Raha.
Haya, swali letu la leo linasema kati ya hizi idi mbili, si tunaelekea Idi?
Ndio.
Maandalizi ya Idi tayari?
Bado sijafanikiwa.
Allah kujalie ufanikiwe.
Allahumma amin.
Haya, swali letu la leo linasema kati ya swala hizi mbili zaidi ni swala ipi kula ni sunna kabla ya kwenda kuswali? Eidul Adha na Eidul Fitri.
Idul Fitr.
Una uhakika?
Rudia swali.
Swali letu linasema ni swala ipi kati ya hizi swala mbili au idi mbili ni sunna kula kabla ya kwenda kuswali? Eidul Adha na Eidul Fitri.
Idul Fitr.
Una uhakika?
Ndiyo.
Takbir.
Allahu Akbar.
Umepata.
Shukran.
Haya, tulisema ukipata nakupa nini?
Zawadi.
Kwani nikupe au umesamehe?
Nigaie.
Nikajua umesamehe.
Aha.
Haya, hii hapa zawadi yako. Waoneshe kwanza watu. Msoma juu imeandikwaje?
Imeandikwa Buko Media.
Buko Media. Haya, fungua sasa. Sije baadaye ukasema mashekhe bana walikuja wale, kumbe matapeli, ndani hamna kitu. Na sasa hivi si ndo naingia kazini asubuhi? Kuna shilingi ngapi?
5,000.
Raha sio raha.
Raha.
Elimu juu na 5,000 Una lipi la kuambia mabinti, makaka wanaokutazama hivi sasa kupitia Buko Media?
Juu.
Una lipi la kuambia Waislamu wenzako?
Kikubwa ninachopenda kuambia, kuna umuhimu wa kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu, ina manufaa yake. Ni hivyo tu.
Ujumbe gani, jambo gani? Tunaondoka, mwezi mtukufu wa Ramadhani unatuacha, lakini tunaona msikitini tulikuwa wengi, lakini tumeanza kufanyaje? Wanasema wenyeji wanabaki, wageni wanafanyaje? Wanaondoka. Hey, wageni waliokuja kwa mwezi mmoja. Kuna mambo mazuri watu walibadilika kitabia. Una lipi la kuambia? Mambo gani mazuri umeona yanafanya Ramadhani wasiache au wayaache?
Ninachopenda kuambia yale ambao waliyakisirisha ndani ya mwezi wa Ramadhani waendeleze baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wazidi kupata farazi za Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji, walillahi alhamdu, ni furaha yangu pale ninapofanya kipindi na hatimaye watu kujibu maswali na kunyakua zawadi. Na walillahi alhamdu, katika kipindi chetu cha leo washindi watatu ndani ya mkoa wa Pwani hapa Kisarawe, watu watatu wameweza kujinyakulia zawadi. Hilo ni jambo la furaha kwangu na kwako pia. Kama siku zote, kama kawaida, ulikuwa nami mtangazaji wako wa mara zote Ismail Muhammad, pamoja nami ulikuwa naye cameraman wangu bora kabisa siku zote Yasin Buko. Lakini sambamba nasi nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa mdhamini wa kipindi hiki chetu cha leo. Aliyetudhamini si mwingine ni Global Online Qurani Institute. Hawa ni wafundishaji bora wa Qurani kupitia njia ya kielektroniki, njia ya kimtandao, yani wanafundisha kupitia online courses. Watafute, andika Global Online Quran Institute katika mitandao utaona. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.